Hello? Guys, vipi mnafanya nini bwana? Huu mzigo mimi sijawaambia mletee huu mzigo bwana. Alafu mbona kama leo yani huu mzigo umekuwa tofauti? Guys, tunakula loss every day. Allah! Eh? Last week tumekula loss ya almost 10 millions. Milioni 10, lakini kwa hapa naona kabisa leo hii ni double. Milioni 20 hapa. Taongea mara ngapi? Mnataka kuiharibu hii kampuni nyie. Mimi nitakuja niwafukuze. Kwa sababu hii michezo hamko serious. And you know. Okay. Pardon, I'm calling you back. Kuna mtu hapa. Bro, vipi nikusaidie nini? Nikusaidie nini?
Nimekuja kuomba kazi.
Kazi? Yaani umekuja kuomba kazi kwenye kampuni ya mtu, unaingia kama unaingia chooni, kama unaingia chumbani kwa mpenzi wako. Serious? Hugongi hodi, husalimii. Kazi yenyewe utapata.
Samahani mkuu.
Sameane. Okay. Anyway, gari yako umepaki wapi?
Gari?
Eh. Au umekuja kwa usafiri gani?
Nimekuja kwa mguu.
Umekuja kwa mguu?
Nimekuja kwa mguu.
Mguu. Oh my God. Look, see bro, unaletea mikosi. Unakujaje kuomba kazi kwenye kampuni kubwa kama hii kwa mguu? Wewe ndo mtu wa kwanza kukuona unakuja kwenye kampuni yangu kuomba gari, kuomba kazi by walking, walking. Mpaka ninachoka. Okay, kwa hiyo huna gari?
Sina gari mkuu.
Okay, wewe unaishije bila gari? Unaishije? Mnawezaje? Tuachane na hayo. Yaani kwa hiyo wewe tuseme basi hauna kazi. Basi unashindwa kupata 10 millions. Milioni 7, milioni 6 mtoto wa kiume ukanunua basi hata Spacio, IST hata Vitz basi ukawa unatembelea. Serious. Bro, nikwambie kitu. Umenikwaza.
Samahani.
Nimeumia sana, sikutegemea kama kuna wanaume wanatembea kwa mguu.
Samehe.
Anyway, your CV.
Ya kutembea au ya kazi?
Unataka kazi ama hutaki? Okay, kwa nini umeamua kuchagua kampuni yetu ndio ufanye nao kazi na not other companies?
Viko vingi vilivyonivutia kuja kuomba kazi ofisini kwako, lakini kubwa zaidi ni ile milo mitatu.
Okay, milo mitatu.
Asubuhi, mchana na jioni.
Yeah. Na cha kuongezea hapo ni kila weekend wanaenda Cinemax na pia nights wanaenda swimming pool.
Mambo yangu haya. Napenda sana kuenjoy.
Napenda.
Enjoy.
Okay, your CV ni good. Bro, hii GPA ya kwako?
Ya kwangu hiyo.
4.8.
Tena hiyo.
Nawezaje?
Hiyo nilifanya mtihani nikiwa na njaa, kwa hiyo sikuitendea haki inavyotakiwa. Kwa hiyo tusameane kwa hiyo GPA, naona kwako inaweza ikakustua. Samahani sana.
Hii ukuwa vizuri.
Sikuwa vizuri.
4.8.
4.8.
Honestly, nisiwe nisizunguke brother. Hii GPA yako ni kubwa mno.
Kabisa.
Yeah.
Bado kidogo tu hapo ni
Yeah. Bro, umesoma sana. Hii kazi ya usecretary niliyoitangaza hauwezi yani. Wewe unatakiwa ufanye kazi kama vice chancellor wa vyuoni. Nenda UDSM, UDOM, TIA ama Muhimbili, tafuta uwe vice chancellor bro.
Vice Chancellor anakuja kuomba kazi unahusiana nini?
Nenda TCU ama Ikulu. Waambie kwamba wewe ndiye ambaye ulikuwa unasoma sana wa kuajiri. Kwa sababu bro, mimi nikikuangalia wewe ndo wale ambao mlikuwa mnaenda kuomba testi. Sawa. Leo tunahitaji testi. Sidhani kama ulidoji vipindi. Lakini ukiangalia mimi ni mtu ambaye darasani nilikuwa naenda mara moja moja sana, at least naenda mara moja kwa mwezi.
Unaonekana wala hata usione.
Umeona, lakini nilikuwa nafanya na build my future. Hii future unayoiona nimeibuild kwa kudoji vipindi. Kwa hiyo nilikuwa naenda nafanya harakati, nikatengeneza hii kampuni unayoiona.
Umepambana.
Oh, ya, umeona eh?
Eh.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna akili ya maisha, sio ya darasani kama ninyi. Anyway, ilikuwepo nafasi moja.
Tashukuru sana.
Ilikuwepo nafasi moja. Dada yangu alipiga simu, alikuwa anaiulizia hiyo nafasi. Alikuwepo mtoto wa ni wifi yake alikuwa anahitaji wa kazi. Basi ngoja nimpigie, endapo hajapata basi your luck.
Hamna shida.
Hello? Sister. Sister unakuwaga na utani wewe. Anyway sister, huyo ulinipigia simu jana eh? Vipi huyo binti kazi amepata? Huyo wifi yako bado? Okay. Kuna nafasi hapa kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji mfanyakazi mmoja na toka nitangaze sijaona mtu yeyote mpaka sasa hivi aliyekuja hapa. Yeah, hakuna mtu aliyewahi kuomba kazi tena hiyo. Nataka nimpe huyo binti. Yeah. Yuko hapo karibu? Okay, mpe niongee naye. Ah, shikamoo ya nini bwana? Mimi am a normal person bwana. Yeah. Naam, sasa elimu yako ni degree ama ni diploma? Form 4. Ah, no, usihuzunike. Inawezekana form 4 lakini ulikuwa na 1, 2 ama 3. 4 ya 32. Hello. Okay, cheti si walikupa? And that is good. Kama cheti unacho sio mbaya. Degree achana nazo. Yeah. CV nitakuandikia mwenyewe. Okay? Surprise you, una kazi umepata. Njoo kazini muda wowote. Au unaweza ukaja kabisa nyumbani kwanza kidogo tukaongea. Chai. Okay bwana, okay. Sawa. Mrudishie dada simu eh. Naam sister. Kazi kapata. Ya, mlete. Amna interview, anakuja kazini moja kwa moja. Haya.
No, no.
Ana miaka ngapi? 23, 22. Ya, binti ya ana mwili wa kazi. Haya, bye.
Usijichekeshe.
Unandai?
Usijichekeshe.
Unandai?
Kono ulichofanya fresh nini?
Umefanya nini?
Unapiga simu unajichekesha chekesha, mwanaume mwenzio unazunguka na jua. Hiyo ofisi ya 76 bro.
Bro,
Si ndo tutakuzika lakini.
Usinipangie, mimi ndo kazini kwangu. Na honestly bro, tuongee kama wanaume, okay? Wewe bro nakupa umeneja. Wewe umekaa hapa sasa mwenye kampuni, sawa? Halafu mimi nije choka choka mbaya kama wewe nije kukuomba kazi na mtoto mkali mwenye miaka 23 mbichi. Wewe ungempa nani? Honestly.
Hauna mvuto gani?
Umeona eh?
Mpa dem peace.
Na mimi ni hivyo hivyo nimempa yeye.
It is finished.
Sasa mkuu, wewe fanya mpango, mimi ofisi ya 76 nifanye mpango wa kazi.
Okay, anyway, niko test kidogo, swali kidogo la kupima IQ ya kulingana na GPA yako. Okay. Assume unaishi China na China uchumi kuongezeka kwa 2%. Sasa una shilingi ngapi hapa Bongo?
Sasa masuala ya uchumi yamekujaje bro? Wewe unajua uchumi wenyewe umenichuma.
Okay. Okay, achana nayo. Ikienda juu ina miguu minne, ikirudi chini nayo mitatu, pembeni nayo sita, ikitulia chini miguu miwili. Ni nini hiyo?
Oa, unanichosha tu hapa, kazi yenyewe hakuna, nigesi hivi yangu naondoka.
Ya, umejuaje bro?
Fanya mpango basi, namba za sekretari.
Nini? Come on. Yaani wewe nilivyokuona tu mwanzoni kajua kabisa akili hauna.
Oh no.
Yaani wewe unaonekana ni mwizi bro, na mimi nikwambia hivi, nenda sawa. Kipotee kitu bro hapa, utaniona mimi mbaya. Toka bwana. Nenda bwana, watu wezi tunavalia miwani hapa.
Allah.